Mwangalie kocha wa Simba. Yule kocha wa Simba, nisikize vizuri. Yule kocha wa Simba ana CV kubwa. Man City ilimtaka yule kocha yule msimu ulioisha.
Man City ipi?
Hii unajua yeye imemtaka yule kocha. Alafu yule kocha nafasi alikuwa anacheza uwanjani, alikuwa anacheza nafasi ya kiungo. Kocha Yanga anamleta sasa hivi, nafasi yake ilikuwa golikipa. Huyu kocha mpya wa Yanga alikuwa anadaka kipa. Kocha wa Simba alikuwa anacheza kiungo. Kwa hiyo kitaalamu na kufundisha hata wewe mdogo wangu. Ukiwa unatafuta kocha, unaangalia kwanza timu yako ina udhaifu gani. Yanga ina udhaifu ushambuliaji. Kwa hiyo unamtafuta kocha, unamfuatilia asili yake anacheza wapi. Sisi Simba tuliangalia kocha, sisi shida yetu ilikuwa katika nini kiungo, na ndio maana tumemleta ule Fadlu, alikuwa anacheza namba 10, namba 10 pase, ndio maana akaja Simba. Sasa unaona Simba anacheza mpira, wao wanamleta kocha ambaye anacheza golikipa. Lazima tuongelee Yanga kwa sababu huwezi kumsifu Mungu bila kumlani shetani. Unapomsifu Mungu tunasikia Waislamu, mimi nasi sisi na shetani unajua.
Kwa hiyo shetani nani?
Huwezi kumsifu Mungu bila kumlani shetani.
Sasa shetani ni nani hapo?
Kwa hiyo huwezi kuongelea Simba usilani Yanga.
Kwa hiyo shetani nani hapo?
Lazima Yanga tuilani, Mimi ushaelewa tayari.
Shetani nani hapo? Sijaelewa.
Lazima tuilani Yanga. Na mimi nafurahi Yanga inapofanya vibaya kwa kweli. Asilimia jinsi ninavyoipenda Simba na jinsi ninavyoichukia Yanga. Simba naipenda asilimia 40, Yanga naichukia asilimia 60. Kwa hiyo hata leo kama nikianza kuipenda Simba, sintokuwa shabiki wa Yanga. Leo hii niache kuipenda Simba, sintokuwa shabiki wa Yanga.
Lakini wapo waliosema hivyo hivyo, mwisho wa siku akaenda Yanga.
Kwa sababu ninayo. Niulize sababu.
Sababu gani?
Ni timu inaongozwa kwa hisia, si kiuweledi. Timu inaongozwa kihisia. Huyu Gamondi anafukuzwa kwa hisia. Nisikilize vizuri, si kiutendaji. Kiutendaji Gamondi sio kocha kufukuzwa. Unanielewa vizuri mdogo wangu? Kiutendaji Gamondi sio kocha kufukuzwa, ila kihisia ndio maana amemfukuza.
Mandala, hivi siku ikitokea Fadlu Davids akiondoka Simba na viongozi wa Simba wakisema sasa tunamleta Gamondi, wewe utakuwa tayari kumpokea?
Kwanza iko kitu hakiwezi kutokea hata siku moja. Nisikilize. Yule kocha, ngoja nikupe siri ya Simba sasa tunaoifanya. Simba kabla kukutafuta kukutaka, tunakufanyia research miezi 6, tunakufuatilia. Hatutaki kurudia tena makosa. Na ndio maana ile Simba ukiitathmini, utafuta mchezaji mbovu huwezi kumuona pale Simba. Nikikwambia tafuta mchezaji mbovu Simba umpate. Umpati pale Simba mchezaji mbovu. Tushabadilika. Juzi nimeenda kuangalia mechi ya KMC na Simba. Juzi hapo mechi ya kirafiki nimeenda kuangalia. Kuna mtu kwa hajacheza mechi yote nimemwona juzi Mpanzu. Mabeki wajiandae baba, msiba umeingia. Msiba mpya umeingia. Mabeki wajiandae baba, ule msiba. Yule Mpanzu, ule msiba. Na hapo bado taarifa mpya nakupa, watu wanaenda chini kwa chini wanamtaka Kizumbi. Watu wanamtaka Kizumbi, unamjua Kizumbi? Wanamtaka. Mo anasema afe mtu afe wote, Kizumbi anakuja.
Kizumbi tena?
Pembeni Kizumbi, pembeni Mpanzu. Kazi wanayo msimu. Hapo mbele kule.
Katikati ya Teba.
Mbele kule Ateba, nyuma Chaziau hapo. Hapa nyuma sasa nisikilize, Mkwala bench.
Mukwala anakaa wapi?
Mkwala anaanzia bench hapo.
Mutale?
Bench. Kibu bench. Yaani hiyo Simba msimu huu, yani dirisha dogo, watu watakimbia hapa. Simba kwa ya saba Afrika haijabahatishwa, watu wamepiga mahesabu, arrangement, watu wamepiga statistical zile data, watu wamefikiria, wameona Simba hii ya saba. Kuna vitu vingi tumejieleza sisi katika huu mpira, si ndio? Inafika wakati tuheshimu mpira. Inafika wakati tuheshimu nini? Mpira. Hii elimu na hapa Yanga, hii elimu na hapa Yanga, hasa Ally Kamwe. Ally Kamwe atakuwa uheshimu mpira. Sio tu nakurupuka asubuhi, oh tuame uwanja. Oh sisi kocha afanye nini? Tuheshimu mpira, tukubaliane na matokeo. Yanga nyinyi mmeshuka kiwango. Kama mmeshuka kiwango, tafuteni alternative nyingine, sio kocha. Kocha anahusiana nini? Mtoto wa kocha watu, babu upala watu. Babu upala anakosa gani? Unamtoa kocha alioshinda mechi 10, kashinda 8, kafungwa 2. Unamleta kocha mechi 6, kafungwa mechi 4, kasare 2. Wewe unajua mpira kweli? Yaani unamleta kocha mechi 6, kafungwa mechi 4 mfululizo. Mechi 2 katoa sare. Unamleta eti kocha. Klabu kubwa kama Yanga, huu msimu upo hatutaki lawama.
Shukrani Gamondi.
Gamondi, hii haraka walioifanya kwetu kwa upande wetu sisi wana Simba au wapinzani wakubwa wa Yanga, kwetu sisi ni furaha. Tena furaha sio furaha ndogo, ni furaha kubwa, si ndio? Kwanza ndio rasmi Yanga amewacha ubingwa rasmi yani. Rasmi.
Yanga wamewacha nini? Ubingwa.
Ubingwa gani?
Wasiutarajie tena ubingwa wa ligi kuu, wasitarajie. Na wakitoboa makundi kwenda robo finali.
Unamuongoza tu pointi 1.
Nisikilize wewe, hebu sikiliza.
Bado mechi nyingi Mandala.
Yanga alimpita Simba pointi ngapi?
5.
Kabla moja mimi kuongoza alitupita pointi ngapi?
5.
Pointi 5. Yaani tukiwa sawa hivi michezo katupita pointi 5. Na Ally Kamwe alifika mbali. Alisema ukiona mtu anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Muulize Ally Kamwe mechi gani hajacheza sasa hivi. Akisema alisema kwamba ukimwona mtu yaani ukiona timu inaongoza ligi Yanga hajacheza, mechi gani hajacheza. Kwa hiyo Yanga na pointi 6 alizipoteza ndani ya wiki moja. Pointi 6 kazipoteza ndani ya wiki moja. Na kwa timu inayofight ubingwa yoyote haiwezi kupoteza pointi 6 kwa haraka hivyo. Sasa hivi huwezi kusema Man City anagombea ubingwa England. Utakuwa hujui mpira. Hauwezi ukasema Man City anagombea ubingwa kwa rekodi za msimu ulioisha. Na hauwezi kusema Yanga anagombea ubingwa kwa rekodi ya msimu ulioisha, si ndio? Kwa sababu msimu ulioisha Yanga alikopa na uwezo kupoteza pointi 6 mfululizo, alikopa na kikosi kizuri, si ndio? Tupige mahesabu ya mpira sasa. Kwa sababu mpira mahesabu. Sio unaongea tu mahesabu ya mpira hauna. Tupige mahesabu ya mpira. Msimu ulioisha mechi 10, Yanga alikuwa na pointi ngapi mechi 10? 3 mara 10. Maana alishinda mechi zote 10. 3 mara 10. Nisikize vizuri. Aziz Ki namba 10 alikuwa anacheza winga pembeni pale Yanga. Mechi 10 alikuwa na goli ngapi? Alikuwa na goli 7. Msimu ulioisha huo. Mechi 10 msimu ulioisha Yanga alikuwa na goli ngapi? Ana goli 30 na turudi sasa hivi. Ili tunapoongea kwamba Yanga imeshuka uelewe tuna fact sisi. Si ndio? Sasa hivi mechi 10 Aziz Ki ana goli 1. Yupo kitambaa tu kwa anakesha kitambaa na shisha. Ana goli hilo moja. Mechi 10 sasa hivi Yanga ana goli 14. Kafungwa goli 4. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunapoongea Yanga imeshuka lazima tuelewe imeshuka kwa mipango gani kimahesabu. Na kupa siri ambayo hujaipata kokote kwa nini Gamondi kaondoka. Nakupa siri sasa. Hii mpya.
Nipe.
Exclusive news.
Wewe unajua.
Sisi watu wakubwa bwana.
Unakaa kwenye vikao vya management ya Yanga.
Si watu wa ndani sisi. Sisi tupo ndani kafu tupo kila sehemu sisi tupo. Kafu tupo. Bali Yanga yenyewe si habari sisi tunazo.
Sababu gani kamemuondoa?
Wewe unajua sababu?
Ipi?
Na nani?
Gamondi.
Gamondi alimpiga marufuku engineer. Gamondi alimpiga marufuku engineer. Sitaki uje kwenye kambi yetu kwa sababu wachezaji watakuzoea wewe na kutokutuheshimu sisi nani makocha.
Avic Town.
Engineer akamuelewa akasema sawa. Akukabidhi wewe timu hiyo, nidhamu kila kitu wewe. Huu msimu anashangaa wachezaji wanaona klabu ipo huku ipo huku, nidhamu hamna kwenye timu, timu inashuka kiwango.